Akihojiwa hata kwenye vyombo vya habari anabaki kutukana watangazaji. Sasa kama anabaki kutukana watangazaji, mimi naambia waandishi wa habari waangalie huyo mtu asimuoji tena. Yaani siku hatakuwa ongei tena, atawashushia panga, kwa sababu yule ana malaria ipo kichwani. Kama unavyomjua mtu akiwa na malaria kichwani, ndugu yangu, hata kama akakuumiza wewe, umpeleki kokote, kwa sababu anaumwa malaria.
Hawa bwana Winge, Winge, hawa ni watani bwana, hawa watani wanajua. Eh bwana, umemsikia watani?
Bana, mimi naomba nizungumze kitu kimoja kwa mzee Utopolo.
Ehe,
Unajua siku zote marehemu akikaribia kufa anaongea sana.
ndio.
Yaani Israeli akiwa yuko karibu, hata mgonjwa akiumwa sana, unaweza ukakata tamaa, yani leo ndo anakufa, kesho unamkuta amechangamka changamka, ujue kabisa anataka kutoa roho, yani roho inatoka.
Eh, kweli. Eh.
Kwa hiyo hawa ni marehemu watarajiwa, lakini sisi ni waungwana sana, tunawapenda sana, hatuna roho mbaya kama hivyo ambavyo wanafikiria.
Mm.
Sisi hatuongei tukatoka jasho.
Mm.
Unajua ukiwa bingwa unakuwa na hali fulani, hata kama una hela unajihisi tu ni tajiri.
Mm.
Yaani unajihisi tu ni tajiri, yaani unahisi upo miongoni mwa matajiri kwa sababu wewe ni bingwa.
Eh?
Mimi ni bingwa mara 4 mfululizo. Mimi niwaambie ndugu zangu wa Yanga ni kwamba sisi kuwafunga wao sisi sio jambo la ajabu. Sisi tutawafunga, lakini tunahitaji tu tuandike historia mpya kwamba tunakwenda kuutangaza ubingwa mbele yao, lakini sio kwamba tutafurahi eti kwa sababu tumewafunga. Hawa hawana tofauti na Mwadui iliyochangamka, kwa hiyo kuwafunga ni kawaida. Kwa hiyo wakae wakijua kwamba sisi tunachokihitaji ni kuandika historia, sio kwenda kucheza kuwafunga. Na magoli ambayo tutawafunga tumewapa ofa, wampe Sarpong goli 3, kwa sababu ni moja kati ya forward ambaye amecheza mechi 28 na goli 4.
Eh?
Ni kitu cha ajabu, yani haingii akilini kwenye mpira wa Tanzania na duniani kote. Mchezaji ambaye mlienda uwanja wa ndege pale mkamaliza hewa mkachafua, sometimes pia mliacha virusi vya corona pale. Mwisho wa siku mchezaji anakuwa ana magoli 4. Sisi tutawafunga 3, na hayo magoli tutaomba kwa heshima na taadhima apewe Michael Sarpong, at least awe na magoli 7, kwa sababu magoli yake hayafikii kiwango hata cha mpishi wetu ambaye ni Clatous Chota Chama, hayafikii.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachowaomba waje uwanjani. Mkakati wetu ni mmoja, kama TFF na soka la Tanzania litakubali, basi tuingize wachezaji 7, golikipa hata kuwepo. Lakini pia kama wataona sisi ni wagumu sana, tunaomba mechi tucheze wachezaji wenyewe, wa mashabiki wenyewe, kwa sababu tunaiweza na tunawamudu. Dhumuni letu sio kuwadhalilisha, dhumuni letu sio kutaka wao wajisikie vibaya, na ndio maana tumewapa hii ofa. Magoli tutampa Michael Sarpong, lakini pia tunaomba waingie wachezaji 7, golikipa asiwepo, na hii ni kwa maana ya kwamba tunaona udhaifu wa wachezaji wao. Tarehe 3 ni siku ambayo sisi tunahitaji tu tuandike historia, sio kwamba tuchukue ubingwa mbele yao.
Mchukue ubingwa
Basi mimi nataka ndani ya dakika 5 mara 4 mfululizo, lakini inabidi tu wazoee na hii hali.
na mnataka ubingwa mara nne mfululizo.
Niwaambie mashabiki wa Yanga, mimi nipo sana Simba Sports Club, nipo sana. Kwa hiyo haya maneno yangu mnabidi muwazoee. Na ni miaka 6 tu imebaki, sio mingi. Tunachukua mara 4, lakini bado miaka misimu 6, kwa maana ya misimu 10 mfululizo.
Mm.
Kwa hiyo wasiumie, wasijisikie vibaya. Lazima tuende na kile ambacho tumehitaji tuende nacho.
Eh, mzee bwana, unamsikia mwanamama mzee wa kale, hebu sogea hapo kwenye mic ya
Mimi bwana, kwa jina naitwa Eriki Paulo Joseph.
ndio.
Mimi bwana mwana Yanga asili.
Mm.
Katika historia Simba hajachukua miaka 5 mfululizo, na Simba anaangukia nafasi ya pili.
Mm.
Sisi Azam ndo alikuwa mtani wetu katika miaka hiyo.
Mm.
Simba kachukua miaka 4. Mimi nafasi ya pili napata, yeye tumekuta naye mechi 7 Simba. Katufunga mechi gani? Haya, katufunga FA 4-1, duka lilikuwepo pale Monson walishamsajili. Kule Zanzibar tumeonyesha kazi. Wachezaji wote walikuwepo, sio nani huyo nani nani, pamoja na Simba kwa Simba tumewachukua kombe mbele yao. Hawa kuongea kawaida yao. Mimi ninachomwambia Haji Manara asiwaaminishe washabiki wa Simba, mwisho wake wanakufa.
Mm.
Mwanza tumezika mtu tuta Mwanza.
Mm.
Washabiki mtaani wanasema mara tano ta mpira wa Yanga ni wanakabia juu, kocha yule msomi. Mimi nimeangalia ule mpira dakika 4 ile, nakumbukaga Simba walifungwa na Sevilla, bado dakika 90 mpira uisha, ilikuwa 4-4-2.
Mm.
Dakika 4 wakaongeza, Simba wakapigwa 3 mfululizo, ndio Yanga ya Mwadui. Mwadui si kama wewe bwana unashuka daraja, sisi ndio waanzilishi wa ligi hapa Tanzania, sisi ndio wazawa, sisi ndio watemi wa hapa mji, sisi ndio wenye nchi, sisi ndio tumegombania nchi, uhuru na Nyerere, kila kitu. Kwa hiyo sisi tunajigamba, hawa ni watoto wetu, wametoka kwenye mambo yetu, hawatusumbui.
Mke wako akiongea sana, ukimpiga kofi, ukienda polisi utaambiwa una akili. Kwa hiyo sisi wacha waongee. Kwa sababu katika mechi saba kitengo Saidi wametufunga ngapi wauliza soka za Simba?
Bwana K Mziwani.
Bwana.
Labda Maulid, labda mimi niseme. Labda mimi niseme. Unajua tatizo la nchi hii, hawa wana Yanga hawana history ya football kwenye nchi hii. Wao walichobakia kujimwomba fai kama hivyo, tumegombea sijui uhuru, sijui tumepigana. Unajua ni vitu ambavyo kwa wakati kwenye football ya kisasa vinawaweka nyuma.
Yeah.
Na ndio maana mpaka leo sisi wenzao tunasonga mbele, wao wamebakia katika maneno yao kama haya. Sasa huyu anauliza ngapi, tubaki kwenye history kutoka 2015 mpaka 2021. Na akitoa ushahidi kwamba Yanga hajafungwa mara nyingi, mimi nampa milioni.
Natoa shahidi.
Umeelewa vizuri? Ukitoka 2015 mpaka 2021 tumekutana zaidi ya mara 14 au 15. Wamepata draw 6, wamepata draw 7, tumewafunga mara 6, wametufunga mara moja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa sababu hawa ni watu ambao wanaaminishwa vitu ambavyo havipo. Na ndio maana leo anakuja kuzungumza. Wewe sikiliza, tuko studio hapa, ndio? Tuko sisi watu wa Simba hapa. Haji anafuata nini? Unazungumzia Haji hapa. Haji hapa anahusika na nini? Hapa tunachozungumza kuangalia gemu ya kesho, namna inavyokwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Mkapa. Wanatakiwa watoe vielelezo vyao, sababu za msingi za football, wao kuja studio za Wasafi na kuambia Watanzania kesho tunakwenda kupata ushindi. Unajua, ngoja nikwambie, hawa ushindi wao kwa ubeba mtu mmoja kama alivyosema ndugu yangu Macho hapa. Yaani ushindi wa Yanga huko kwa Mzee Mpili.
Ni kweli.
Lakini ushindi wa Simba ukituuliza, tunakwambia ushindi wetu uko kwa Bernard Morrison, ushindi wetu uko kwa Luis Miquissone, ushindi wetu uko kwa Clatous Chota Chama, Kopa Simba Mugalu, John Bocco.
Tunarudi.
Sisi tunachokuhitaji ni kuandika historia, sio kwenda kucheza kuwafunga. Na magoli ambayo tutawafunga tumewapa ofa, wampe Sarpong goli 3, kwa sababu ni moja kati ya forward ambaye amecheza mechi 28 ana goli 4. Ni kitu cha ajabu, yani haingii akilini kwenye mpira wa Tanzania na duniani kote. Mchezaji ambaye mlienda uwanja wa ndege pale mkamaliza hewa mkachafua, sometimes pia mliacha virusi vya corona pale. Mwisho wa siku mchezaji anakuwa ana magoli 4. Sisi tutafunga 3 na hayo magoli tutaomba kwa heshima na taadhima apewe Michael Sarpong, at least awe na magoli 7, kwa sababu magoli yake hayafikii kiwango hata cha mpishi wetu ambaye ni Clatous Chota Chama. Hayafikii. Kwa hiyo sisi tunachowaomba waje uwanjani. Mkakati wetu ni mmoja, kama TFF na soka la Tanzania litakubali, basi tuingize wachezaji 7, golikipa hata kuwepo. Lakini pia kama wataona sisi ni wagumu sana, tunaomba mechi tucheze wachezaji wenyewe, wa mashabiki wenyewe, kwa sababu tunaiweza na tunawamudu. Dhumuni letu sio kuwadhalilisha, dhumuni letu sio kutaka wao wajisikie vibaya, na ndio maana tumewapa hii ofa magoli.